Katika michezo ya kilabu bingwa tukiangalia Simba pamoja na Yanga, lakini kwa ujumla zaidi tunaangalia michezo hii kulingana na historical background ya maisha ya michezo kati ya hizi timu mbili. Tukianza na Simba, ni timu kongwe ambayo imekuwa ikishiriki kilabu bingwa kwa muda mrefu na imekuwa na historia kubwa katika nchi ya Tanzania. Na tukiangalia pia kwa upana zaidi, Simba kipindi cha nyuma imekuwa na kikosi bora kuliko Yanga, lakini pia katika swala la kilabu bingwa Simba amekuwa na uzoefu mkubwa sana. Tukiangalia kama msimu uliopita swala la kilabu bingwa mpaka Simba akawa na advantage ya kuingia karibia nusu fainali. Tukizungumzia ubora wa Simba tunaenda kuangalia ubunifu wa mchezaji mmoja mmoja, ambao ukiangalia kipindi kile mpaka wanaingia kilabu bingwa kulikuwa na kina Luis Miquissone, kulikuwa na Clatous Chama, kulikuwa na wakina Dilunga, lakini hawa wote ilikuwa ni chachu ya Simba. Lakini pia tunaangalia kuna kwa mfano kama kilabu ya Simba ilikuwa na holding midfield ambao ni wazuri. Tunamwangalia Mzamiru Yasin, tunamwangalia Mkude, lakini tukiondoka na hao tunaangalia orthodox winger ambazo wanao. Kulikuwa na Shomari Kapombe pia na Andakitsi ambaye ni Israeli Mwenda. Kwa muunganiko huo tukiangalia na striker waliokuwa pamoja na forward waliokuwa nao na ubora wa beki waliokuwa nao wakina Pascal Wawa ambaye sasa hivi Pascal Wawa yuko katika timu ya Singida Big Star, lakini tukiangalia Inonga amebaki katika timu ya Simba ambaye pia alibeba beki bora katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia tunaangalia ubora wa Sakho. Kipindi hicho pia naye tunamuona ni mchezaji bora ambaye amekuja kuingia kwa nyuma. Lakini Simba wana improve wapi? Simba wana improve kwenye mazingira labda tuseme matatu. Simba ubora wake anafahamu uzuri wa michezo wa kilabu bingwa, anajua ugumu, anajua pia urahisi wa kilabu bingwa. Kwa mfano Simba hawezi akakubali kufungwa nyumbani kirahisi. Lakini pia Simba amekuwa na advantage kubwa anapoanzia ugenini. Anapoanzia ugenini Simba amekuwa akitengeneza nafasi kubwa za kuweza kufuzu katika hatua ya awali na kwenda hatua nyingine. Kwa mfano tuchukulie mara ya juzi Simba anaenda kucheza na hawa De Agosto wa Angola, hawa wanajeshi, lakini pia Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1 na hawa De Agosto waliweza kupata penalty. Hiyo ndio iliyofanya kuweza kuweka aggregate. Lakini pia Simba anakuwa bora wapi? Simba anakuwa bora katika miundombinu na chachu ya ndani ya uwanja kwa mchezaji mmoja mmoja, tofauti na timu ya Yanga. Timu ya Simba imekuwa bora zaidi katika mawasiliano ya wao kwa wao. Hawana striker mzuri. Kwa mfano tukiangalia Moses Phiri kwa sasa, Moses Phiri sio forward. Tukiangalia Okrah Magic sio forward. Hawa wote tunaweza tukawaita ni midfield. Na ni midfield, lakini tukimwangalia Okrah pia anaweza akacheza orthodox winger. Orthodox winger tunazungumzia ni wachezaji wa pembeni ambao wana uwezo wa kukimbia na mpira. Pia tukiangalia mikimbio ya Phiri pamoja na Okrah Magic, hawa ni wachezaji ambao tutawazungumzia kwa upana sana ndani ya kikosi cha Simba kulingana na mazingira yaliyopo ndani ya Simba sasa. Lakini pia miundombinu ya benchi la ufundi la Simba, tunamwangalia Ramadhani Juma Mgunda. Huyu ni kocha ambaye ametokea Coastal, lakini ni kocha ambaye amekuja na mbinu mbadala. Watanzania tujue ya kwamba katika swala la mchezo wazawa kumbe tunaweza. Tukimwangalia Juma Mgunda ametoka Coastal, lakini leo amekuja kuinoa Simba. Simba inaonyesha makucha sasa kwamba kumbe bila hata ya kuwa na makocha wa kigeni, Simba ina uwezo wa kuimprove kitu chochote katika uwanja wa nyumbani au uwanja wa ugenini. Lakini pia tukiondokana na benchi la ufundi la Simba, tunaenda kuangalia uchezaji wa kila mmoja, ile mbinu mbadala ya kila mmoja uchezaji. Tunamwangalia pia Sakho. Sakho ni mchezaji mzuri ambaye mpaka aliibuka kuwa na goli bora la Afrika. Lakini tunamwangalia Clatous Chama. Chama ni midfield, ni mchezaji mzuri sana ambaye alienda kucheza katika nchi ya wenzetu akashindwa akarudi, lakini licha ya hivyo Chama bado amerudi kwenye kile kiwango ambacho yuko nacho. Na tukiongelea habari ya Yanga, Yanga kwangu mimi Nahisi kuna vitu vidogo tu ambavyo vinawafanya klabu ya Yanga kutokuwa na mashindano bora. Kwa mfano, Yanga tangu ameingia klabu bingwa na hatua ya makundi ni mwaka 1998. Hii historia inachukulia kwamba Yanga amekuwa na muda mrefu takriban miaka 20 na Yanga hajawahi kuingia hatua ya makundi. Kwa nini? Yanga ameshindwa kuingia hatua ya makundi kulingana maybe na miundombinu ya kifedha, miundombinu ya ufundi wa kimpira. Lakini pia tunaangalia tukimwona sasa hivi wanamuita Profesa Nabi Mohamed Nasir Nabi. Huyu ni kocha bora, pia amekuwa kocha bora, alikuwa na kikosi bora, lakini pia ndani ya Yanga kuna makosa ambayo yanafanyika kwa sasa. Tukiangalia kabisa Yanga sasa hivi haina beki. Tukiangalia Yanga, tukiangalia holding midfield waliopo Yanga ni wazuri, lakini Yanga striker wanayemtegemea, forward wanayemtegemea ni Mayele peke yake. Tukimwangalia Makambo yuko kwenye low standard ya mpira. Pia hiyo haitaweza kuwapa Yanga mpira mzuri katika mashindano ya klabu bingwa. Nina wasiwasi pia hata kwenye mashindano ya Premier League ambayo sasa hivi yanaendelea kwamba Yanga anaweza kaperform vipi. Lakini tukiangalia michezo ya klabu bingwa, Yanga msimu uliopita hata kwenye shirikisho aliondolewa na Rivers, alipigwa nje ndani. Lakini pia tukiangalia juzi alicheza akatoa sare na hawa watu wa Al Hilal kutoka Sudani. Lakini pia juzi ameenda kucheza mpira ameweza kufungwa goli moja, lakini ameondolewa. Bado na wasiwasi ya kwamba hata wana michezo wengine wana wasiwasi ya kwamba Yanga hata kama atarudi kwenye makundi ya shirikisho, lakini bado kuna wasiwasi Yanga kuto kuendelea vizuri na mchezo wake. Lakini labda klabu ya Yanga inatakiwa ifanye mabadiliko yafuatayo. Katika masuala ya beki lazima waangalie wanunue beki aina gani, ambayo tunamuona Bangala ni beki anacheza kati. Lakini pia tukimwangalia uwezo wa Mwamnyeto, Mendo na drop unaenda kuifanya timu sasa kufungwa mabao mengi bila sababu ya msingi. Hata ile juzi lile goli alikuwa ni beki mwenyewe ameshindwa kuhold mpira, ameshindwa kuwa mlinzi mzuri. Yule jamaa akatumia advantage, kapiga V-cross, yule mchezaji akamalizia likawa goli. Lakini pia ndani ya Yanga tukiangalia bench la ufundi, bench la ufundi la Yanga liko vizuri. Sijajua ni wapi Yanga wanapofeli. Katika swala la kilabu bingwa Yanga bado sana. Bado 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 sana. Kwa sababu gani? Bado hawajawa na ile morali ya kutaka kusonga mbele. Shida ya Yanga imekuwa na kitu kimoja kwamba tunapochukua ubingwa ndani ya ligi husika tunajiona kwamba tumeexpand. Wenzetu Simba wamekuwa na expansion kubwa ya mawazo ya kuwekeza nje na ndani ya nchi. Uwekezaji unakujaje? Wanakuwa wanatafuta wachezaji ambao wana uzoefu na ile michezo tofauti na michezo ya ndani. Lakini pia tukiangalia, tukiachana na Yanga, turudi kwa Azam. Azam juzi alicheza na hawa watu kutoka Libya. Azam kula alifungwa 3. Lakini Azam hakuwa na madhaifu sana kama niliyoiona ya Yanga. Azam hata kama angecheza na Al Hilal, Azam alikuwa na uwezo wa kusonga mbele. Lakini pia Azam amekuja kucheza home, ameweza kupata magoli mawili kwa advantage kubwa, mpira ameucheza ni mwingi. Midfield ya Azam iko vizuri, forward ya Azam iko vizuri. Changamoto Azam kuna swala la beki. Beki ya Azam pia iko chini kidogo. Lakini ukikompea timu zote hizi kubwa ambazo sasa ukiangalia kwenye Premier League zinagombania nafasi ya juu, bado tunaenda kumwangalia Yanga na Simba na Azam. Hawa ndio wanaotupa matokeo kwamba ni wapi waweze kuendelea na ni wapi waweze kuweza kuspeech mpira ili uweze kusonga mbele. Lakini tukimwangalia Simba anazidi kusonga mbele kwa hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu ya uzoefu wa mpira alionao ndani ya klabu bingwa, ndani ya shirikisho na ndani ya Premier League. Lakini tukiondokana na hivyo vitu vyote, tukirudi kwa Yanga bado anakuwa yuko chini kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu ya kimchezo, kwa sababu hauwezi tu kawekeza kwa wachezaji bila kuwekeza kwenye akili. Lazima uwekeze kwenye akili. Tukimchukulia Chama, Chama ni mchezaji bora. Tukimchukulia labda tuseme kwamba ndani ya Yanga tumchukulie mchezaji gani? Tunamzungumzia labda Aziz Ki. Aziz Ki kwa sasa anaonekana ni mchezaji wa kawaida sana, tofauti na wachezaji wengine. Watu walikuwa wakitegemea big result kutoka kwa Aziz Ki, lakini mpaka sasa hiyo big result kwa Aziz Ki imeshindikana kulingana na mfumo maybe anaochezesha Profesa Nasri Nabi. Lakini tunaangalia pia Morrison, uchezaji wa Morrison kidogo sasa hivi unaenda tofauti. Lakini tukizungumzia habari pia hiyo ya Yanga, kwangu mimi Ningekuwa mimi ndio kocha au katika benchi la ufundi nisingekuwa namwanzisha Morrison pamoja na Aziz Ki. Ningekuwa naanzishia bench ili kumweza kumchezesha Faisal namba 10 ambapo ili aweze kuperform vizuri, kwa sababu unaenda kumchezesha Faisal namba 10 au Aziz Ki unamchezesha namba 10, inamlazimu abaki moja, kwa sababu sasa unaenda kuchezesha mafahali wawili kwenye zizi moja, ila mmoja lazima atabaki. Uliona hata mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal alilazimika Stefan Aziz Ki kwenda kupitia pembeni ili kuweza kufanya penetration ya mpira. Tunamwangalia pia Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda alivyotoka kule Uarabuni, lakini amekuja huku kwa ajili ya kukava nafasi ya Mr. Kambole. Lakini licha ya hivyo tunamwangalia pia Nosto Kiwinga bado hajawa kwenye coverage ya mpira ambao tunauhitaji sisi. Tunamwangalia pia nani huyu Jesus Morocco. Jesus Morocco ni mchezaji ambaye pia ni mzuri kwa Yanga, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kurudi kuja kukaba. Lakini tukirudi ndani ya Simba leo tunamwangalia Israeli Mwenda. Ni kijana mdogo ambaye kwa sasa anaenda kuperform katika kiwango ambacho walikuwa na perform akina Juma Abdul Mnyamani, ambapo ana perform akina Kapombe. Leo Kapombe tunamwona anaanzia bench, wakati mwingine hayupo kabisa bench. Lakini pia tukiangalia forward ya Simba, tunamwangalia forward wa Simba, tunamwangalia sasa hivi ni Firi pamoja na Okla Magic. Na wenyewe mipira inatokea kati. Wanapotokea kati mipira, ukimwangalia Okla Magic anazidi kupanua pale anapokuwa anacheza na winga ambao wanaeleweka kidogo au midfield wanaoeleweka. Walishaji wa mpira pale katikati akiwa Chama pamoja na Mzamiru, unajikuta mpira unaonekana ndani ya Simba. Hata ndani ya Yanga tunamwangalia Bangala au tunamwangalia Faisalo. Faisalo anapocheza namba 10, mtu mwingine Aucho anacheza namba 8, Bangala maybe anacheza namba 6, ulishaji wa mpira unakuwa ni mzuri. Kwangu mimi katika swala la michezo ningesema kwamba labda Yanga waweze kubadilisha mfumo, kwamba kocha asipende kumwanzisha Aziz Ki moja kwa moja.